Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Huwa Sayyidina Maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sina budi kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehema na amani zimeende kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, hapa nilipo naposimama nyuma ya mgongo wangu naangalia ni msikiti ambao msikiti mzuri mashallah khair, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wajalie kila la khairi wale ambao wamefanya fikra ya kuweza kusimamisha msikiti huu, maana Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allah ahada, hakika misikiti yote ni nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu katika nyumba hiyo. Kwa hiyo imejengwa misikiti ni kwa ajili ya ibada, na Allah ametuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salat wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Mungu ametutisha kwamba sikuamrisha jambo lolote isipokuwa kuweza kuniabudu na kuitakasa dini kwa kuswali na kwa kutoa zaka. Ni hivyo ukifanya mambo haya mawili, ukisali unatoa zaka, kuitakasa dini ya Allah, ndio unakuwa umeimarisha dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, kitu kimoja ambacho nataka nikizungumzie kwa wale walioko mbali na kwa wale walioko karibu, kwamba inapojengwa msikiti lazima kuweza kutafutia kitu kinachoitwa kitega uchumi. Maana wapo watu ambao wanaweza kashinda namna kusogelea msikiti kwa sababu ya kujiuliza kule walikokuwepo, baada ya kuona kwamba katika ukafiri walikuwa na makazi yao, walikuwa na mambo mengine ya kuyafanya. Wakiacha yale imani yao, itaonekana kwamba makazi yao yatakuwa yamesimama. Kama walikuwa wanafanya jambo la haramu linaachishwa. Kuna wengi hapa ambao wanauza pombe, kuna wengi ambao hapa wanauza nguruwe, kuna wengi ambao ni walimu katika manyumba ya kikafiri, walikuwa ni wachungaji, wanahudumiwa na makanisa yao, lakini wanapokuwa katika Uislamu inaonekana katika hali ya vijiji hawana makazi mengine ya kuweza kufanya. Kwa hiyo jukumu lako wewe ambaye unaweza kuwa labda una fikra na wewe nyingine zaidi ya hapo, kujua watu hawa baada ya kutoka huko tunafanya nao nini huko, kwa sababu Uislamu haijakuja kumlemea mtu kwamba akiwa Muislamu ndio lazima awe maskini, awe fakiri, awe muombaomba. Hapana, sio Uislamu. Uislamu unatutakia maisha mazuri, maisha bora. Kwa hiyo ni juu yangu mimi na wewe kuweza kufanya fikra nyingine zaidi ya kujenga msikiti, tujue kitu gani tunawekea hao Uislamu kama cha kitega uchumi. Kama mtu alikuwa ni mwalimu katika ukafiri, akija katika Uislamu, je, aache kufundisha? Kumbe lazima tumjengee masomo. Kama alikuwa ni mganga, tumtilie hospitali. Kama sijui alikuwa amenizie, tumpe kazi nyingine atakayoifanya, ili ajikute kwamba imani ameihudumiwa na maisha yake bado anahudumiwa. Allah tujaze kheri na baraka katika hili ambayo tumesikia kwa muda mchache, na tukutane nao katika muda mwingine katika vipindi vyetu vya DUG TV, ambao ni channel inajitoa katika kuweza kuingia katika mitaa, miji na vijiji kwa ajili ya kutangaza Uislamu, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nadhani kwamba address yetu unayo pale ambapo utapata kipeperusho hiki na kuweza kujiunga nasi. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, kuweza kuwarushia wengine ili ujumbe huu upate kuenea dunia nzima. Hapa naposimama panaitwa Bugulube, ni eneo ambalo linapatikana kati ya bahari. Ukitizama utaangalia nyuma kwa mbali sana kuna bahari ambayo inaonekana kule nyuma ya msikiti. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. انتهينا لعمل الدعوة في قرية بوغلوبي. الآن نذهب إلى قرية كيتيمبو، نذهب إلى قرية كيتيمبو.